Samia tu. Hongera kwanza. Hongera kwa mchezo.
Subiri kwanza, nimechoka.
Nafahamu. Pole. Hongera sana kwa ushindi. Tunafahamu dakika 90 zilikuwa ngumu sana. Tuambie namna ambavyo umetazama, lakini pia upande wako unaiona Simba namna gani?
Sisi tunafahamu kwamba mechi zetu zilizobaki ni mechi muhimu sana, na tunafahamu kwamba wapinzani wetu wakija kucheza na Simba wanatambua ukubwa wake. Kwa hiyo kwetu na benchi la ufundi pamoja na wachezaji, hata mashabiki wetu wanafahamu mechi hizi sio mechi nyepesi. Kwa hiyo kila mechi sisi ambao tunapata matokeo tunahakikisha timu yetu imeperform, sio tu kupata matokeo. Nafikiri statistics zinaonyesha jinsi ambavyo kikosi chetu kimecheza, na mimi naamini katika mpira wa namba, mpira wa sayansi ambao umeonyeshwa na vijana wetu hapa KMC.
Ligi inaelekea kuisha, mechi 4. Wategemee nini mashabiki huku ukitazama mtani naye na mechi 4 lakini wamewatangulia kwa pointi 2?
Kila mtu ashinde mechi zake. Sisi focus yetu ni kushinda mechi zetu zote na kupata point. Tunajiandaa kwenda Mbeya ambapo tutacheza mchezo wetu tarehe 17, na naamini tunapata support kubwa ya mashabiki, viongozi, na focus yetu kubwa sisi ni kuhakikisha tunapata matokeo. Na kwenye mechi nyingine zile zile tutakazocheza pia focus yetu ikiwemo pia mechi ya shirikisho ni kupata matokeo.
Inafahamika wazi uwanja wa Mbeya si mwepesi. Mmejipangaje hivi?
Kama ambavyo nimetangulia kusema awali, sisi mechi iwe ya nyumbani iwe ya away, huo uwanja tuliozoea ambao tujazoea, focus yetu ni moja, kuonesha mpira wa viwango, kucheza mpira wa viwango na kujiandaa kupata matokeo katika michezo hiyo. Naamini pia hakuna mfupa mgumu ambao hatuwezi kuvunja, na naamini kwamba focus ya wachezaji wetu imeelekea katika kuhakikisha hata katika uwanja ambao unaonekana mgumu tunapata matokeo.
Malengo bado ni yale yale, ubingwa.
Timu yoyote ya mpira malengo yake ni ubingwa, na mimi naamini kwamba with a gap ya pointi 2 lolote linawezekana. Kabla tujacheza mchezo huu na kabla wapinzani wengine hawajacheza, gap ilikuwa ni pointi 7, zikaja 5, mwisho wake zimekuja 2. Kwa anything can happen in football. I won't be surprised.
Wana Mbeya wajiandaaje mnaenda huko?
Kwa wanasimba wote walioko Mbeya watupokee kwa wingi. Tunaamini kwamba tutakuwa na wakati mzuri na mechi inachezwa saa 8 mchana. Kwa hiyo wajitokeze katika uwanja wa Sokoine ili wajionee kile ambacho tunaenda kukifanya.
Kila la heri.
Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.